Kutokana na huu udhibiti mzuri wa usalama wa mitihani yetu, wanafunzi wachache baada ya kushinda njia zingine zote za kufanya mtihani wamediriki kuwatuma mamluki, na waita mamluki, mercenaries, kuja kuwafanyia mitihani. Wengi hao mamluki sio wanafunzi wa chuo, wengi wanaweza kuwa baadhi yao huenda ni walimu, wanafunzi wa chuo ambao wako ngazi za juu zaidi, lakini wengi ni watu wa nje ambao hawana uhusiano kabisa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ni professionals wengine kwenye kitaaluma zao, na hatujui kwamba wamelipwa nini, lakini of course hamna mtu anayefanya kazi risk namna hiyo bila kuwa amelipwa. Yeah. The higher the risk, the higher the gain. Kwa sababu hii ni high risk job, naamini kwamba watakuwa wamelipwa mapesa mengi. Wewe huwezi kujitosa tu kwenye mkono kwenye bahari kuogelea, kuna mamba, kama hujajiamini sana utaliwa tu. Kwa hiyo inasemekana kwamba hawa ambao ni wahitimu wengine kwenye fani husika mbalimbali kutoka vyuo vingine, huenda kweli wanakuwa wameajiriwa na hao wanafunzi ambao walitumia vitambulisho vyao na examination hall ticket zao kuingia ili wajaribu kuwafanyia mtihani. Kutokana na umakini wa wasimamizi wetu pamoja na wale maofisa wa usalama wa taifa, mbinu hizi zimeshindwa. Maana zisingeshindwa nisingekuwa hapa, nisingewaita hapa, maana wale jamaa wangekuwa na sepa, wanajua wameshafanya mtihani na watu tunasubiri graduation. Lakini mbinu zao zimeshindwa. Ule utaratibu tulionao kwenye chumba cha mtihani ambapo kila mwanafunzi hutakiwa kuwa na kitambulisho chenye picha yake, lakini pia kama sio kitambulisho cha chuo tunaweza kukubali kitambulisho cha taifa, maana kuna wengine vimepotea au hawajapata au nini. Tunakubali kitambulisho chenye picha cha taifa. Hao waliotaka kufanya mtihani walikuja na mbinu nyingine. Kuna baadhi walijaribu kugushi vitambulisho, wakabadilisha picha labda ili sura zao ndio zionekane, lakini ile font size na maandishi yakaonekana yako tofauti na vile vitambulisho tunavyovichapisha sisi. Kuna wengine wamejaribu kugushi tia hall ticket, ukakuta mtu ana hall ticket ya mkoa ya kituo cha Kinondoni, lakini anakuja kufanyia mtihani kituo cha Ilala. Na kwa hiyo ukishashtuka namna hiyo, huwa tuna master list ndani ya chumba cha mtihani. Master list, kila somo atakayeandika mtihani siku hiyo, session hiyo, list ipo inaonekana. Sasa unakuja mtu hayupo kwenye list. Ukianza kumuuliza maswali machache tu kuhusu chuo na kuhusu somo analofanya, hajui, anakosa majibu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tuliweza kuwabaini hao, na kwa kweli hii ilitusaidia kuweza kuwapata watu wapatao 17. Watu wapatao 17 ambao walikuwa wamejaribu kutaka kuingia kwenye vyumba vya mtihani kuwafanyia mtihani watu ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Na matukio mengi hasa yameripotiwa kuanzia tarehe 18 Juni, wiki iliyopita. Ndio wengi ndio tulianza kuyaona na tukanyamaza, hatukutaka kusema, tukasema tunyamaze mpaka tumalize mitihani. Ndio maana nimekuja kuliongelea hapa, mitihani imeisha. Na tumeweza kuwapata hao 18, tumewapeleka kwenye mamlaka zinazohusika ambao ni jeshi la polisi. Kama litataka kufanya uchunguzi zaidi sawa, lakini tunachotegemea ni kwamba hawa wamevunja sheria za Jamhuri ya Muungano, hazihusiani na sheria zetu za mitihani. Hawa wamegushi, wamefanya nini, wamefanya impersonation, whatever Vifungo vyote vya wanasheria wanaelewa watakavyotumia sheria zao kuwabana hao. Na kitendo chao cha kugusi vitambulisho vya chuo na examination hall ticket ni vitendo vya jinai ambavyo tunaomba sheria ichukue mkondo wake. Kwa hizi matukio hayo mengi yametokea katika vituo vyetu vya Kinondoni na Ilala ambao wanafanyia mtihani hapa. Hasa hapa tulikuwa tuna kesi 13 Ilala na kesi 14 Kinondoni na kesi 4 Kinondoni, jumla kesi 17. Ninatoa wito kwa jeshi la polisi ambao ndio tumewakabidhi wale watuhumiwa kuhakikisha kwamba wahuni hao waliokamatwa wanapelekwa mbele ya sheria haraka iwezekanavyo. Na sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano wale watakaohitaji kwa sababu vielelezo vyote tunavyo, vipo. Na mimi kama makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na mdau katika jeshi la polisi, mimi ni mdau katika jeshi la polisi, niko kwenye bodi ya mafunzo ya jeshi la polisi na ni mwenyekiti wa kamati ya taaluma ya bodi ya mafunzo ya jeshi la polisi. Mimi kama mdau katika jeshi la polisi sitaridhika kuambiwa kwamba polisi bado wanaendelea na upelelezi, kwa sababu maafisa wa usalama wa taifa wanaishuhudia na walisaidia katika zoezi lote la kuwakamata hao waliohusika. Na kwa hiyo haya mambo ni dhahiri na wala hayahitaji upelelezi mwingi. Mara nyingi tunaambiwa kesi inakaa miaka na miaka, polisi wanasema tunaendelea na upelelezi. Upelelezi gani tena wanataka kufanya? Kwa hiyo taarifa hii nitaipeleka polisi makao makuu kwa IGP, na pia nitapeleka ofisi ya Rais kwenye ile idara inayohusiana na mambo ya integrity. Watajua kwamba kumetokea tukio na watalifuatilia pia kutoka kwenye ofisi zao.